Tumwambie tu kuna wengine wameondoka. Kulingana na kujisikia wameondoka.
Dua. Pole. Pole. Kwema. Pole. Endeleaje? Wako wapi? Na wengine wametoka. Kwa wote wameshatoka.
Samahani, hapa
Kutoka, watu wanaenda kuletea mambo. Tuanze kujaribu na wewe fanya na nini. Ukiandika jina la mtu ina maana yeye ndio atakuja kwa siku 30 zote. Haiwezekani mtu kuja mahakamani siku 30 zote. Kwa hiyo tunaenda kukataa hilo jambo kwamba mtu ameandikwa au anakuja mahakamani huyo huyo. Kwa watu waache, mtu akija kama kuna nafasi watu wataingia, na watu na hii ni kesi ambayo ina public interest.
Yani badi
Kama hawawezi waiweke, watafute ukumbi mkubwa hata ule wa nani, waweke watu tu tunasikiliza hapo. Kwa sababu mahakama sio majengo yale, mahakama ni majaji kuwepo.
Sasa makamu, bad enough ni kwamba majina ambayo walikuwa wanatusomea pale ni majina ambayo wanamtaja mtu kama Maria Sarungi, wanamtaja Liberatus Mwang'ombe, wanasema wamekuja wameyaprint kabisa yale majina.
Wamesema hivi?
Tito Magoti.
Kwa hiyo tulishangaa sana kwamba haya majina hawa watu hawako, kwanza labda hawako Tanzania, wameandikwa na nani? Anasema mwenyekiti mwenyewe ndio amefanyaje, ndio ameandika.
Yale majina mengine
Wamesema mwenyekiti.
it's not true. Basi hilo nafikiri tutalishughulikia. Tutalishughulikia mpaka kesho tutakuwa tumeshapata nani. Kwa hiyo wale wengine mimi nawashukuru sana jamani. Hii solidarity mnayoonyesha ni nzuri. Na mimi nafikiri tutashinda hayo mambo. Na nikuwakumbushe tu hao wanaofanya haya wajifunze. Kwa mfano, na tumesikia issue ya Polepole ametekwa, sio? Na polisi wa Mizuguni. Juzi Polepole alikuwa madarakani, ungemwambia kipindi kile cha Magufuli kwamba unaweza kutekwa, asingekuelewa kabisa.
Eh. Mm.
Kwa hiyo power is transient.
Mm.
Yaani ni muhimu sana wanaofanyia watu ya mambo wajue kwamba kuna siku watalipa price kubwa sana ambayo hata wao watashangaa kwa nini walifanya hivi.